Na huko nchini Tanzania hivi karibuni ilitangazwa na Benki ya Dunia kuwa nchi ya kipato cha kati cha chini. Kumekuwepo na mijadala mingi katika maeneo mbalimbali nchini, miongoni mwao ikiwa ni vipi taifa hilo litaweza kusonga mbele zaidi. Hapa mwandishi wetu Idd Uwesu anatueleza zaidi kwa undani kuhusu habari hiyo.
Kuingia katika kundi la nchi za kipato cha kati cha chini, sasa Tanzania imepanua wigo wa vyanzo vya rasilimali fedha. Mathalan, sasa Tanzania inaweza kupata mikopo kutoka taasisi ya Benki ya Dunia ya Benki ya Kimataifa ya Ujenzi na Maendeleo IBRD, ambayo mahususi hufanya kazi na nchi za kundi la uchumi wa kati. Hata hivyo, kwa mujibu wa wataalamu wa uchumi, kazi kubwa ya kuhakikisha Tanzania inasogea mbele itafanywa zaidi na Watanzania wenyewe. Eusebi John, ambaye ni mkuu wa idara ya uchumi na kodi katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM hapa Dar es Salaam, anaeleza kuwa Tanzania inapaswa kupanua wigo wa uchumi wake na kuhuisha baadhi ya mambo, hasa ujuzi katika elimu, biashara za kimataifa na mifumo ya afya.
Tutakuwa na wafanyakazi walio bora, vijana waliosoma wenye nguvu, ambao idadi yao tutaimiliki, bado tuko nayo na uwezo nayo, watazalisha ndani, lakini tutauza zaidi nje. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha kujiona tupo kwenye huu uchumi wa kati, moja ya vitu ambavyo tulifanya, moja, lazima tupate soko nje ya vitu vyetu, na ikiwezekana isiwe malighafi, iwe semi processed, kwamba angalau kidogo tume process kidogo, tume add value.
Eusebi anasema ongezeko la watu licha ya kutakiwa kutazamwa kwa maana ya kutokuwa chanzo cha kuirudisha Tanzania nyuma, lakini pia linaweza kuwa na tija kuipeleka Tanzania katika kundi la kipato cha kati cha juu.
Si siku zote idadi ya watu inaleta madhara. Kwenye uchumi tunasema idadi ya watu pia ina faida katika uchumi. Mathalan, nitatoa tu mfano wa kawaida kabisa. Kama una watu 400 wakafika 600, automatically hao watu 600, mahitaji ya watu 600 ni makubwa kuliko mahitaji ya watu 400. Kwa hiyo kama ulikuwa unazalisha kidogo, basi mtabidi mzalishe zaidi, na uchumi is about production.
Ukuaji wa sekta zinazogusa watu wengi ni jambo lingine muhimu kuipeleka mbele Tanzania. Kwa mujibu wa Dr. Lucas Katera, ambaye ni mkurugenzi wa tafiti jumuishi katika taasisi ya tafiti na uchumi ya Repoa, anasema ustawi wa sekta za viwanda na ajira utachagizwa zaidi na kipaumbele katika kilimo.
Unaweza ukaendelea zaidi kwa kuigusa vizuri, kuwa na mguso mkubwa katika sekta ya kilimo, kwa sababu kwanza ni sekta ambayo inachukua ajira ya watu wengi sana, lakini pili, watu wengi ambao wana kipato cha chini pale ndio tegemeo lao. Kwa hiyo ukigusa ile sekta unagusa kwanza wigo mkubwa wa watu, lakini pili unagusa wale watu ambao wana kipato cha chini. Kwa hiyo kama unaweza ukawa na viwanda ambao vinatumia rasilimali kutoka kilimo, unakuwa umefanya kitu kizuri cha kuboresha kwanza nchi kwa maana ya viwanda, lakini vile vile kugusa sekta ambayo inagusa watu wengi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa rai kwa Watanzania kuongeza bidii katika shughuli za uzalishaji wakati serikali ikiendelea kuweka mazingira wezeshi.
Tunaendelea kufungua milango. Malengo ya kufungua bandari ni malengo ya kutoa uchumi wa kati sasa kwenda uchumi wa juu, na mimi nasema tutaufika. Lazima tufanye kazi, lazima tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Kila Mtanzania lazima afanye kazi.
Idd Uwesu, Sauti ya Amerika,